Wazee wetu tunawapenda, lakini mkiambiwa sera ya siasa ambayo itapeleka watu wetu mbele, msitafute vijisababu vya kusema kwamba wazee waheshimiwe. Hatuwezi tukakubali wazee waseme waheshimiwe kama viwanda yetu ya Mumias imekufa, Nzoia ndio hiyo iko deathbed, Mudete ndio hiyo, sijui Mumias ndio hiyo, Pan Paper. Ati sasa sisi tunyamaze kwa sababu tukiongea tunatusi wazee.
Unajua ni muhimu na sisi kama vijana hata sisi tukutane katika maboma yetu. Watu huwa wanatuona wanafikiria sisi ni masquatter. Wengine wanafikiria hatuna maboma. Wengine wanafikiria hatujaoa, wengine wanafikiria hatuna watoto, wengine wanafikiria hatuna pesa ya kuita rafiki zetu tuketi. Eti wakisikia vijana tunataka kufanya mkutano, wanataka kutuita kwa maofisi zao na kutuuliza ati budget yenu ni ngapi, niwatafutie kidogo. Hatutaki pesa zenu. Tuko na budget zetu, kile kidogo ambacho tuko nacho kama vijana, tutaketi pamoja tukule ili tuweze kuzungumza pamoja. Mimi pamoja na Mheshimiwa Cleophas Malala, pamoja na Mheshimiwa Osotsi na Mheshimiwa Caleb Amisi wa Saboti, tulipoanza huu mchakato wa kusema kwamba kama jamii ya Mulembe imefika wakati sasa tubadilishe uongozi wa jamii hii, watu walitukemea sana. Watu wakatuita majina, wakasema sisi ni vijana wenye viburi, majivuno na ambao tunakosa heshima kwa wazee. Wakati huu tunapozungumza sasa, jamii nzima imekubali sasa kwamba tunataka tuwe na uongozi mpya. Jambo linalonivunja moyo na ambalo linastaajabisha sana, hakuna mtu ambaye anakumbuka kwamba ni vijana ambao walianzisha mchakato huu mzima na kukuja kutuuliza sisi kama vijana, hawa ambao mlikuwa mnawafurusha, mliwafurusha kwa nini? Na sisi tutaendesha aje masuala ya jamii ili tusije tukatumbukia katika yale yale mashimo ambayo wao ambao walikuwa viongozi wa jamii hapo nyuma walitumbukia ndani. Mimi nimesema mara si haba kwamba ndugu yako lazima awe mstari wa mbele kukuambia wakati unafanya makosa. Ndugu wa kweli ni yule ambaye anakuambia, Sifuna, hapa njia ambayo umeshika ni njia ambayo itakuletea shida, lakini si ati kwa sababu wewe ni ndugu yangu, hata wakati umepotea kazi yangu ni kupiga makofi na kukuambia mwana sawa. Hiyo kazi sisi kama vijana tumekataa, hatutafanya. Kwa hivyo tukiwa hapa Kakamega tumekuja kuwaambia wale ambao wametajwa kama viongozi wapya wa jamii ya Mulembe kwamba sisi tuna heshima. Hatutaki kuonekana kwamba sisi tunapigana na kila mtu. Tunataka kuwaonya kwamba wasiingie katika zile shida ambazo wale waliokuwa viongozi wa jamii hii waliingia. Na jambo la kwanza na la muhimu zaidi ni lazima uhusishe kila mtu katika uamuzi ambao unasema ni uamuzi wa jamii ya Mulembe. Lazima uhusishe kila mtu. Sisi tunajua wakati ule hakuna siku ambaye ati Mheshimiwa Wetangula ama Mheshimiwa Mudavadi angeita Malala amuulize ama aite Sifuna amuulize, wewe unaona aje hii? Hakuna. Hawakuwa wanatambua vijana, hawakuwa wanatambua hawa kina mama. Mimi nimezungumza na Mheshimiwa Florence Mutua kutoka kule Busia na viongozi wengine kina mama hapa mkoa wa Magharibi, hawakuwa wanahusishwa wakati huo. Na hata zaidi la kuvunja moyo ni kwamba hata sasa wakati huu hawahusishwi katika maamuzi ambayo yanasemekana kuwa ni maamuzi ya jamii ya Mulembe. Kwa hivyo tunataka kuambia hawa ndugu zetu, Mheshimiwa Governor Oparanya ambaye ni Deputy Party Leader wa ODM, ni mkubwa yangu, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, mtapotea iwapo hamtahusisha vijana katika maamuzi ya mkoa wa Magharibi. We are here to keep you honest, we are here to keep you true, because hii mambo tumekuwa tukisema mambo ya umoja wa Luhya imetusumbua sana kwa muda mrefu. Mimi hata nilikuwa naona sasa sisi kama vijana we are going to enforce Luhya unity the best way we know how. Sasa imefika wakati hata ya kushika kiboko kama vijana tuseme by hook or crook Luhyas must unite. Wangapi wanaunga hiyo mkono? Tumechoka na watu kuongea. There will be nothing about us without us. There will be nothing about us without us. I want you to understand that. Mimi kitu ambacho kinanishangaza, nilikuwa nafikiria hii shida labda iko tu kwa hawa ndugu zetu wawili.
Nimekuja kugundua kwamba wazee wote katika hii jamii yetu ya Mulembe hawana heshima yote kwa vijana, hawatutambui kama binadamu, hawana haja na sisi. Sasa imefika wakati sisi tuseme kama vijana, sauti yetu itatoka katika vinywa vyetu vyenyewe. Hatutatuma mzee yote kuongelea vijana. Itakuwaje wewe upatiwe nafasi 15? Mheshimiwa Rais amesema kwamba tunataka majina 15 kutoka mikoa ya magharibi waje wapatiwe nafasi katika serikali kuu. Hauwezi hata kuonyesha hata kijana mmoja useme huyu ni youth ambaye tumeweka hapo, na ilhali ingekuwa mimi kama Mheshimiwa Sifuna ambaye nagawa, najua kwamba niko na constituencies, county zangu 5 za huku mkoa wa Magharibi tukiongezea Nairobi, niseme nataka watu watatu katika kila county, nikiona jina ya mzee, nione jina ya mama, nione jina ya kijana. Nyinyi wenyewe kama ni watu wa Busia ndio mnatupatia hayo majina matatu. Lakini Sifuna hawezi kuwa expert ya kila kitu. Nataka hata na Baholo ule anataka kusimamia cattle dip, ati Sifuna ndiye anachagua. Haiwezekani. Lazima tuwape nyinyi nguvu ya kwamba pia tunawaheshimu ya kutosha kuweza kutoa maamuzi ambayo ni maamuzi ya busara. Kwa hivyo nataka kuongea kwa unyenyekevu sana kwa Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta. Huu ujumbe tayari mimi nimeufikisha kwa party leader wangu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiwa Dubai. Sasa nataka umfikie pia Rais wa Kenya. Kama kuna list yoyote unaambiwa kwamba ndio list inatakikana watu wapewe kazi kutoka Western, hiyo list sisi hatuijui. Hatuijui, hatukuhusishwa, hatuna habari, hatuitambui, hatuitaki. Hawa ndugu zetu ambao wamechukua sasa usemaji wa jamii, kama wanataka tutembee pamoja, waonyeshe goodwill gesture kwanza, hiyo list wa withdraw, halafu tuje tuketi chini kama Mulembe Youth Council pamoja na kina mama zetu, tutoe list ambayo ni ya kweli. Tutaheshimiwa, ikuje mvua ije jua, lazima kama vijana tutaheshimiwa. Itakuwaje? Hapa tunaambiwa hizi appointment wanaita environmentally friendly. Wamekuwa kama Yesu Kristo kuenda katika makaburi na kuita Lazaro, mtu ambaye alizikwa tayari, eti ondoka katika kaburi uje ukuwe CEO wa Parastatal. Na kuna vijana ambao wanaweza kufanya hii kazi. Sisi tunasoma GHC, majina ya watu. Watu wamekuwa wakubwa hapa. Umekuwa katika nafasi, wewe umekuwa spika wa bunge, tunajua kwamba unakula pension yako sasa shilingi zaidi ya nusu milioni kila mwezi, na tena hata kazi kidogo ya kufagia hapa kwa county unataka ati wewe tena utolewe katika kaburi jinsi ambavyo Lazaro alitolewa katika kaburi, uje ufanyie hiyo kazi. Sisi vijana tutapata nafasi hii siku gani? Na tunasema haya maneno lazima yakome wakati huu. Hatutabembelezana kwa sababu tunajua sisi ndio wengi hapa na sisi ndio wenye kura. Nothing about us without us. Sasa nyinyi wenyewe ndio mtachagua iwapo mtatuhusisha, sawa, tutatembea pamoja. Lakini kama mnataka kututenga, utengano ni jambo ambalo pia tunaweza kufanya tena vizuri sana. Kwa hivyo mimi nawaomba hawa viongozi wenzangu ambao wako hapa, sisi sio watu wa kutishwa bwana. Hakuna kitu ambayo unaweza tunyang'anya. You know, a man with nothing has nothing to lose. Wakati tunaomba kazi, unasikia mtu anasema oh, huyu hana experience. Wakati Musalia Mudavadi baba yake anakufa, sisi tulikuwa students hapa. Mimi nimesoma Kakamega Township Primary, watu wa Malemba wananijua hapa. Baba ya Mudavadi alikufa, tukatolewa shule, tukaambiwa mtu mkubwa amekufa. Tukaheshimu, tukaenda nyumbani. Jamaa alipatiwa uwaziri akiwa miaka 29. Experience ilitoka wapi? Na hatusemi wazee wote ati ni wabaya, kuna wazee ambao wanatambua vijana. Mimi wakati nimechaguliwa kuwa katibu mkuu wa chama cha ODM nilikuwa na miaka 35. Nilikuwa na experience gani ya kusimamia chama? Hakuna experience nilikuwa nayo. Sasa saa hizi nazidi kufika karibu miaka 3 nikiwa katibu. Kazi nimefanya ama sijafanya? Kwa hivyo mwelekeo huo sisi tutafanya na viongozi ambao wanatambua vijana. Tutafanya kazi na viongozi ambao wanatambua vijana. Na hatutakubembeleza. Uwe rafiki usiwe rafiki, tutakwambia kweli. Kikulacho nimegundua kwamba ki nguoni mwetu sisi wenyewe. Watu wenye kuondoa majina ya vijana kwa list za appointment ndio wale wale ambao tunawaita rafiki zetu.
Jina la Sifuna likitokea mahali popote unasikia huyo sasa hajawahi chaguliwa, sijui alianguka kura mara mbili, eh? Huyo hawezi pewa kazi. Zack Kinuthia, kijana mdogo tulikuwa tunafanya na yeye campaign kule Kibera, hii campaign zetu za handshake, kidogo kidogo nasikia jamaa yeye ni CAS wa education, kazi anafanya ama hafanyi. Hawa akina Daktari Mwangangi tunaona ni ma CS kule katika Wizara ya Afya. Kwani sisi hatuna madaktari hapa ambao ni vijana ambao wanaweza kufanya kazi? Shida tulionayo ni kwamba tofauti ya jamii ya Mulembe na jamii hizi zingine, wazee wao wanaheshimu vijana. Sisi huku kwetu ukisimama uzungumze ninavyozungumza hivi, simu zinapigwa mpaka Dubai. Saa hii vile naongea hivi, simu zinapigwa Dubai, oh baba, ita huyu kijana, tunataka hatuongei na hatuongei kwa giza. Mtatuita mchana mbele ya watu mtuambie what is the stake of the youth of Western Kenya in everything that is being done. Otherwise hii ukora ingine hii hatutakubali. Majina tumefika mahali tumesema sasa kama Mulembe Youth Council tunataka tuwe na branches katika kaunti zenu zote, na kuna vitu ambavyo tutakuwa tunauliza hawa viongozi ambao wako hapa sasa, magavana wetu wote watano wakuu wanapea Mulembe Youth Council ripoti kuonyesha ni vijana wangapi katika every financial year ambao wameandikwa kazi. Watuambie ni kina mama wangapi ambao wamepatiwa nafasi za kazi katika tendering process hapa Kakamega, kule Bungoma. Rafiki yangu Mheshimiwa Wycliffe Wangamati atupee na yeye report. Kwa hivyo sisi tutakuwa tunakuja kwenu kuwapa report ambaye tumetoa kule, mtuambie kama ni ukweli ama ni ukora ambaye watu wanafanya. Vihiga vile vile, Trans Nzoia vile vile. Ama hapo tukienda si iko mzuri. Mheshimiwa Makoha hapa anafanya kazi nzuri kule Nzoia. Si mmesikia kazi ambayo anafanya? Tumepigana, tumefurahi, tumesikia kwamba viwanda vyetu vinaenda kufunguliwa, madeni yamesamehewa, tunaenda kujua kama tunarudi kazi. Tunataka kuona Nzoia wakati wanasema factory imefunguliwa. What is the quota of youth? Nimalize kwa kuzungumzia mambo ya siasa na kusimama na vijana wenzenu. Mmoja ametoa ushuhuda tayari vile ambavyo tunaweza kufanya kazi pamoja. Let me tell you, there is a safety that comes from knowing that you have friends and people who look like you in other places. Wewe ukiona Sifuna pale ni Secretary General ODM na wa challenge hata hawa wa hizi vyama vingine ambao wanaitanga vyama ya nyumbani, watuonyeshe ni kijana gani tu ambaye wamementa wakachukua from nothing, from no one, wakamleta to a national level, jinsi ambavyo Baba Raila Amolo Odinga alifanya mwenyewe. Wewe huwezi sikia aibu, eh? Mtu atoke huko Nyanza akuje mpaka kwa bedroom yako atoe kijana aseme huyu ndio kijana mzuri huyu, wacha tukuje. Na wewe nikikuwa pale ulikuwa unaniangalia tu. Wanatuangalia kama mayai ya nyoka. Kazi yako ni kukanyaga isihatch. Eh? Wakati watu wengine wanatambua talanta zetu na kututoa katika majumba yao hapa Western, wanatupeleka kule juu. Deputy Minority Leader wa Senate Mheshimiwa Malala, kama sio baba kusema huyu kijana anaweza kufanya hii kazi, wewe unafikiria Mudavadi angepea huyu mtu kazi? Haiwezekani. Mimi hata Yesu mwenyewe apatie jina yangu kwa Mheshimiwa Wetangula, Yesu mwenyewe aseme huyu kijana mpatie kazi ya chief, hawezi peana jina ya Sifuna, haiwezekani. Vijana wewe. Sasa mimi nataka tukubaliane hapa ya kwamba kuna vitu lazima sisi wenyewe tujifanyie kama vijana. Wewe ukiona SG Sifuna pale, ujue kuna vile mambo yako inaweza kuwa mzuri ukikaa karibu na chama ya ODM ambaye SG ni Sifuna, si ndio? Ni ukweli. Wakati 2022 inafika, nimefurahi kwamba hapa Western tumeweka targets. Kule Nairobi pia tumeweka targets. Tuko na MCAs 15 wa jamii ya Mulembe. But it is not representative of our numbers in Nairobi. Tumesema tunataka 30 MCAs 2022 Waluhya. Tumesema tuko na MPs wawili, Mheshimiwa Lado na Mheshimiwa Tim Wanyonyi kule Westlands za Makadara. Tunataka tuwe na wabunge watano Waluhya. Kiti cha ugavana Nairobi Waluhya tunaenda kuchukua. Kwa hivyo kila mahali tunapanga kazi yetu. Ne bibindu bilala bana befwe soloma bubandu tawe. Eh?
Okholakho bindu fulani chini ya maji, okhola orio naloma nandi ekenya ekhuyete, ne bakhupa ngwe. Nono enywe musira busa. Bamayi base baloba khubano andi nababolelakho nandi ngabechanga vijana nekhukhayila ta. Mwana mukhana nasili khumwila yeyo somwekesa bindu nibyo okendanga nabyo mubokisa ta. Okhola orio kelukha sekali kario. Olinda wengila musimba nokhomekha wamwene omanye oli khumuliango okwo kakhakukula kakhapaka. Na mambo ya youth kwa vyama sasa imekuwa ni sheria. Kama wakili lazima pia niwachanue kidogo. Mahakama Kuu ilisema kwamba kila chama lazima ile list ambayo unatoa iwe representative ya women, youth and persons with disabilities. Kwa hivyo as a political party, as ODM, we are already looking at ways in which we can do what? We can comply with that. The other thing, we as a party, we proposed to the BBI team, because you know some of these things, if you leave it to the goodwill of political party leaders, haitafanyika. Tukasema IEBC ukiwapelekea list yako ya all your aspirants, unapeleka list mara moja for all the 290 constituencies. If that list is not compliant, that there is no 30% youth and 30% women, the IEBC will reject that list in its entirety until you go and comply with those two rules. Kwa hivyo, as young people, there are opportunities that are coming. Sisi kazi yetu ni kujiweka tayari kuhakikisha kwamba wakati mambo haya yanafanyika, tuwe tayari kuchukua advantage. Hatutabembelezana bwana. Mpaka lini? Wewe uliniona nikikuwa mdogo nini, nimekuja, nimetahiri, nimeoa, nimezaa watoto, bado unataka mimi nikufuate? Tuna hata huwezi kunipigia simu uniulize, "Mheshimiwa Sifuna, kule Bungoma mnaweza kutupatia jina ya kijana mmoja ambaye anaweza kushikilia kazi hapa, hata kama ni kwa useless parastatals kama zile tunasikia Coconut Development Board?" Najua Mbukusu hata hajaiona coconut, lakini tumpeleke huko aone coconut. Mheshimiwa Malala, kwa hayo mengi mimi naona nikomee hapo.
Muliro University. Na vile nilikuwa kule, kwa wale wazee ambao walikuwa kule, wazee wetu wa heshima, nilijitolea nikasema kwamba mambo ya umoja ya Waluhya imekuwa ngumu kwa sababu hawajakuwa wakihusisha vijana. Nikajitolea kama kiongozi ambaye amechaguliwa kijana, nikasema leadership will start with myself, kwamba niweke vijana pamoja, so that vijana Waluhya wakiwa pamoja, basi jamii yetu iko pamoja. Niliomba baraka za wazee kule, nikawaambia watupatie baraka, tutembee kaunti zetu zote sita, ikiwemo ile ya Nairobi, tuweke vijana Waluhya pamoja. Wale wazee wetu wakiendelea kuweka wazee pamoja, sisi vijana tutembee tukiweka vijana pamoja. Walinipatia baraka na wakanipatia go ahead kwamba tunaweza tembelea kaunti zetu. So tukasema kwamba kwa sababu mimi ndio nilikuwa nimeongoza gari hilo, tuanzie hapa Kakamega leo, alafu tutaanza kwenda kwa next county ambayo itakuwa Bungoma. Next weekend tutaenda kwa boma ya Mheshimiwa Edwin Sifuna. Tumeanza mwelekeo mpya wa vijana. Tutatoka kule, tutaenda Vihiga, tukitoka Vihiga tutaenda Busia, tukitoka Busia tutaenda Trans Nzoia, na tutafika hadi tuongee na vijana Waluhya wa Nairobi. Na hatutaki tu ati kwamba tunaweka watu wetu pamoja. Mumejua mara kwa mara hii mambo ya Luhya Unity, hiyo hukuja wakati watu wanatafuta kura. Baada ya watu kutafuta kura, mambo ya Luhya Unity inaisha. So sisi kama vijana tumesema we want unity of purpose. Hatutaki tu tuwe na umoja ya kutafutia mtu urais, ama umoja ya kutafutia mtu ugavana, ama umoja ya kutafutia mtu prime minister. Hapana, tunataka umoja ambayo itasaidia vijana wetu wapate ajira, itasaidia vijana wetu wapate kazi katika makaunti na katika national government. Hatutaki tu umoja ya ubinafsi. Na mambo ya Luhya Unity imekuwa elusive kwa sababu utapata kwamba viongozi wetu wote wanataka kuwa marais wa Jamhuri ya Kenya. Na once kila mtu anataka kuwa rais, inamaanisha kwamba tayari kabila yetu imegawanyika. So sisi kama vijana Tungependa kusema kwamba hii movement ambayo tumeanza sio movement ya kufanya Sifuna akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. I am sure Sifuna, you might have the ambitions of being the president of the Republic of Kenya, but hautaki kukuwa rais wa Jamhuri ya Kenya 2022. I am sure Osotsi, wewe hautaki kukuwa rais. So tukaona kwamba sisi kama viongozi vijana tuweke watu wetu pamoja bila kusema kwamba mimi Malala nataka kukuwa rais, mimi nataka kwenda kwa negotiating table ndio nipate kiti. It is not about individuals. Tulijikumbusha sana mwaka wa 2007 mpaka 2012 katika serikali ya nusu mkate tulikuwa na mawaziri wanane katika cabinet, sisi kama jamii ya Waluhya. Tukawa na Attorney General Amos Wako, tukawa na Speaker of the National Assembly anaitwa Kenneth Marende. We had 10 senior officials in the cabinet, lakini bado hatukupata maendeleo ile ambaye tulitaka. Bado vijana wetu wako kwa umaskini. So hiyo ndio ilikuwa sababu tulisema it is not about individuals being in government. It is about negotiating for the unemployed youth who are languishing in poverty. And that is why sisi tumejitolea na agenda yetu ni very clear. Sisi kama kongamano la vijana wa mkoa wa Magharibi tumesema kwamba ajenda yetu tunataka appointments za vijana, appointments za mkoa wa Magharibi. Tukianza kuappoint watu katika serikali yoyote, iwe national government, iwe county government, kama hakuna jina ya kijana, basi we are not part of that team ambayo ina propose hizo majina, kwa sababu mumeona mara kwa mara tuko na viongozi ambao wanajiita environmental friendly leaders, wale ambao wanajirecycle. Ati wewe unakuwa minister, unakuwa sijui chairman wa board, una retire tena unakuja unachaguliwa, unaanza fresh. Hiyo tumesema hatutaki hao viongozi. Kama uliwahi kuwa kwa nyadhifa yoyote ya serikali, you do not have any other business being reappointed in government. We want fresh leadership. Na hivi majuzi nimesikia kuna watu ambao wanatembeza list fulani, na it must come out very clear, and I want to state this without fear of contradiction or blinking my eye. It must come out very clear that kuna wale watu ambao wanatembea wakipeleka malist fulani kwa rais wa Jamhuri ya Kenya, na tunaambiwa hiyo list hakuna kijana hata mmoja kwa list ambayo imepelekwa kule. We are saying that any appointments ambazo President Uhuru Kenyatta atamake must reflect the bigger population of Western region, which is the youth, because we are 70%. Na mimi naongelea vijana wote, siongelei vijana wa ODM, siongelei vijana wa ANC, ninaongelea vijana wote regardless of your party affiliation. Hata kama uko Jubilee, hata kama uko wapi, hata kama hauna chama, mimi naongelea sauti ya vijana wote. Na hao viongozi ambao wako hapa, they represent all leaders and all youth across political divide. Tunaongelea communities zetu zote ambazo zinaishi Western region. Tuko na Wateso, tuko na Wasabaot. Tunasema kwamba they must be represented, kwa sababu it's very unfortunate tukiangalia wale watu ambao wamekuwa makamishna, wale watu ambao wamekuwa mawaziri, bado wana apply kazi. Tungependa kuomba Rais wa Jamhuri ya Kenya ya kwamba if you want to make any political appointments from Western region, kindly consider the young population of Western region. We want the likes of akina Lydia Munika, wanatosha. Tuko na kina Astariko hapa, wanatosha. Kwa sababu nilikuwa naongea na kiongozi mmoja juzi, namuuliza sasa, kwa nini vijana hawako kwa listi yenyu ambayo mna propose? Anasema ati kwamba vijana hawana experience. Sasa kama kijana hana experience, atapata wapi hiyo experience kama wewe haumpatii nafasi ya kuongoza? Jamii zingine zinajitayarisha na zimefront vijana. Mkiangalia Yule CAS wa education anaitwa nani? Zack Kinuthia ni kijana, jamii yake imetoa vijana, imeweka pale kwa meza. Ukiangalia viongozi wa jamii zingine wameanza kukuza uongozi wa vijana. Ukienda kule Kalenjin land, they have started preparing their young leadership for future battles. Unaona mtu kama Murkomen, unaona Senator Cheruiyot, unaona Alfred Keter, unaona Cherargei, unaona Korir, unaona Kutuny. Ukienda kule Kikuyu, unaona Ndindi Nyoro wameanza kumweka hapo. Unaona Cate Waruguru, unaona Sabina Chege, unaona Kuria. Ukienda kule Mombasa unapata wakina Ali Mohamed wako kule, Seneta Anwar, vijana wadogo. Ukienda kule Ukambani, Mutula Kilonzo wako pale, wakina Kawaya wako pale, CNN wako pale. Ukienda Umasaini tuko na mandume kama wakina Olekina, wakina Memusi. Lakini je, sisi Waluhya tukipeleka viongozi wetu mbele, hakuna sura ya vijana yoyote. Zile sura tunaona ni sura zile ambazo tuliona tukipigania ukombozi wa multi-party in 1992. That is wrong. And that is why mimi nimejitolea. Ukiangalia representation yetu ya vijana, out of 38 constituencies, only three, only two are youth. Caleb Amisi na Tindi Mwale. Out of 5 counties, kwa zile nafasi za woman rep, nafasi za governor, nafasi za senator, out of 5 counties, 15 slots, only one is a youth, Cleophas Malala. Yet we are 70% of the electorate. Ni kwa sababu sisi vijana hatujagundua ile nguvu ambayo tuko nayo. We behave like cows. Ng'ombe iko na nguvu mingi, lakini utapata kijana mdogo anashika rungu ama kiboko, anapiga hiyo ng'ombe, hiyo ng'ombe inakimbia. Kama hiyo ng'ombe ingejua nguvu ambayo iko nayo, huyu kijana angeichapa, ingefukuza huyu kijana kabisa. It is a high time we should stop being cows and rise up to the occasion. Tukigundua ile nguvu ambayo tuko nayo, tukigundua kwamba sisi we have numbers, and that is why part of our resolution today, and I am proposing the first resolution, we have 38 constituencies in Western region. In 2022, we are resolving here that we shall field in every constituency young and youthful members of parliament. Of the 38, we shall target almost 70% of 38, which is about 33 slots of the 38. Sisi tunasema katika wards zote viti za MCA, we are going to front young members of the county assembly. Na Bwana Sifuna, hapo ndio itafika mahali hata kama kijana amesimama kwa chama ambayo sio yako, bora ni kijana, sisi tunacheza kama we, si ndio? Tuna support chama, lakini ikifika mahali pa kijana unacheza kama nani? Wewe. We must make these resolutions here today. I might not like the facial morphology of Edwin Sifuna, but since he's a youth, I'm obliged to like how he looks. Si ndio? So sisi tunasema kwamba ni lazima tusimame na vijana. Ningependa kusema jambo moja, ya kwamba tumekuwa na mtindo kwamba vijana wakitafuta kazi, na tukiuliza magavana wetu kwamba wapi kazi ya vijana, wanajaribu kuambia vijana kwamba it's only the national government ambayo inapeana kazi. But we have our county governments here. Every year, Trans Nzoia, Busia, Bungoma, Vihiga and Kakamega receive a total of 33.5 billion Kenya shillings. So they do not have any other excuse kutuambia kwamba sisi tutafutane na Uhuru Kenyatta. Sisi tumesema kama vijana, wale watu tutatafutana nao watupatie kazi wa kwanza ni magavana wetu wa hapa wa mkoa wa Magharibi. Hatutaruhusu kwamba hao watuambie ati wanatafuta kazi kutoka national government, wanatafuta rasilimali kutoka national government. Sisi tumesema ni lazima tutafanya Na kaunti zetu ambazo ziko hapa. Tenders, 30% procurement law ya kwamba vijana mpaka wapate ajira yao, tumesema ni lazima ianze na county government zetu. So we shall be naming and shaming governors ambao hawaja comply na ile law ya kusema 30% of contracts must go to the youth. Ama mnaogopa bana? Mko na roho? Unajua mimi najua watu wachache ambao wako na roho. Mmoja ni Osotsi. Akiamua kusukuma gurudumu anasukuma mpaka mwisho. Mwingine ni Mama Shionga, Mama Signal. Sijasema signal, nimesema signal. Si ndio? Mama Signal akiamua kusukuma anasukuma.
Sisi tunataka vijana wetu wang'are. Nyinyi ndio renewals, nyinyi ndio refreshers, nyinyi ndio empowers what this generation and the coming generation. Why should anybody think about putting you aside? It can never happen. It can never happen. Let us put these children on the table. Our youths, especially between 18 and 35, nobody advocates their wishes. Nobody. That cup is there. And today, days coming, it should be sealed off. Nataka kusema tu kwamba vijana kutoka kwa hizi kaunti sita mmekuja hapa na nimesikia, tumesikia. Sisi hufanya kazi huko kwa Senate. Mimi nilikuwa nominated na nafanya kazi vizuri sana na Mheshimiwa Malala. Akiwa hayuko Nairobi, mimi niko hapa, tumeshikilia. Tunataka wengi sana waingie hapo hapo. Vijana kama madam ako hapa, hebu simama. Power you, power! Na wengine kama akina Mhandale hapa, na wale wameongea kutoka Teso. Nani mwingine mnataka kuja aongee kwa hii table? Negotiating table, youth must be there. Lazima tukue na zebra, zebra, zebra pattern. Youth, women and men. Society is complete. Why should we leave other links behind? Let us not be just left kukua WhatsApp admin. Toka kwa WhatsApp admin. Hiyo ni kazi cheap. Very cheap. What are you doing on that WhatsApp admin? Be real man. Be real youth. And God will help us. Stop being wale watu ambao wanafuata watu kwa magari. Saidia, saidia, it's gone. Na kuna wazee ambao wanaleta traffic jam mbele. Hiyo traffic jam, youth, tushikana tu mikono na hao wazee tuwaambie, mnasikia? Hata sisi tuko hapa, twende na nyinyi. Stop being staircase.
Leo wakati Mheshimiwa Malala anasema ya kwamba aliwekewa mkono na wazee pale Kakamega, ni mimi peke yangu nilikuwa na yeye pale Kakamega. So ninakubaliana ya kwamba wazee waliokuwa huko Kakamega kwa stadium, tukiwa huko wakasema Mheshimiwa Malala akaomba, wazee wakabeba mikono, wakasema Mheshimiwa Malala, shika barabara ya vijana uanze kuongoza. Na leo hii nataka kuthibitisha nilikuwa kama shahidi na mheshimiwa, kumbe ulisema ukweli na umeanza kazi. Jambo la pili, mimi nimekuwa katika uongozi wa vijana mpaka nikachaguliwa hivi leo. Kuna jambo moja ambalo linatuangamiza vivi vijana, ya kwamba wakati mwingi wakati tunaanza kazi ya kusaidia kama vijana, tunakuwa adui wa vijana wenzetu. Yaani wakati tunaanza kazi kama hii, kuna wale wababe ambao wanakuja kuambatana pamoja ili wafuruke huu ungano wa vijana. Mimi nataka kusema na kuomba Mungu kwamba hii kazi ambayo tumeanza, hii revolution ambayo tumeanza, mimi nakuanga pastor leo naomba ya kwamba hakuna mtu atakayesimama mbele ili afunge hii katika jina la Yesu Kristo. Na mimi nataka niwaambie jambo la pili. Time has come when vijana sisi we have been propelling people for the high position. Na mimi nataka kuungana pamoja na wewe Mheshimiwa Malala ya kwamba leo sisi wenyewe ndio tunajisukuma mpaka nyanza za juu zote katika Western Province kama yote. Matthew Robert alisema ya kwamba it's going to be time, na hii ndio wakati If it means wakati ya kuswim kama vijana, nataka niwaombe ya kwamba let us swim as a team kama vijana pamoja to change this chronicle of Western Province. If it means to scroll, mimi nataka niwaombe vijana tushikane mkono pamoja na Mheshimiwa Malala, pamoja na Mheshimiwa ambaye yuko hapa Secretary General, ambayo mimi wakati Mheshimiwa Malala umesema, mimi wakati ya tikiti Mheshimiwa alinisaidia akanipeleka hivi hivi, nilipata direct ndio nikapita kura. So hii kazi huyu mheshimiwa alianza kuifanya mapema sana, na hapa 2022 ameniambia mama yangu ametengeneza tayari, pia mimi nitarudi ndani. Asante sana.
A good leader ana empower other leaders. Niambie, wale wazee wetu wa Mulembe wako huko mbele ni wengi. Umeona mmoja akituita akituambia tu strategize, lakini najua baada ya hii watatuita. Sisi si lipstick, tumekataa kama vijana. We are not cosmetic anymore. Hizo majina zimepelekwa. By the end of today, sisi pia tunapeleka majina yetu with our demands. Tunataka. My brothers and sisters, hakuna mtu atakupatia right yako. Leadership is never given. It is demanded. In fact, you fight for it. We will go to the streets, we will write placards, we will roll on the ground. We demand to be given leadership positions in this country. Vijana mpo? Vijana mpo? Mkisema hivyo chini hata rais atasikia vizuri. Lazima mnipe hapa sauti mzuri. Mkiangalia viongozi ambao tuko nao, ambao wanang'ang'ana na sisi kama Cleophas Malala hapa Kakamega. Wahenga walisema kidole kimoja hakiwezi kuua chawa. Na chawa ni uongozi duni. Tukisimama na yeye tutamuua huyu chawa uongozi duni. Uongozi ambao unachukua wazee na kuwapatia nomination. Na sisi tuendelee kukaa tukingoja siku zetu zikuje. Itakuja kweli? Namshukuru seneta wetu. Anajua kitu kimoja. If you want to go fast, go alone. Utaenda haraka sana. Utaitwa huko, sijui ni Sugoi ama ni wapi, sijui hiyo place. Utaenda peke yako, fare ni pesa kidogo. But if you want to go far, go with people. Kuita hawa watu wote hapa imetumia rasilimali nyingi. Ukweli uongo? Anataka kuenda mbali. Tusianze kumuchimba kama watu wengine nimewaona. Unaona ndugu yako amesonga mbele alafu unaanza kumvuta nyuma. Mmewaona? Wakuvuta wengine nyuma, mnawajua. Ya kwamba unaona ndugu yako ame make step, badala usonge tuende step by step together, unaamua unamchimba kichini chini. Hao wa kichini chini tunawajua. Vijana mpo? Mkisema polepole hivyo hamwajui, nitawaambia. Vijana mpo? Hizi appointments ambazo ziko environmental friendly, unachagua mzee mwenzako akuweke pale, akutunze, asikuseme. They are not disruptors. To my president today, I respect you. But somebody said, stupidity is doing the same thing, the same way, expecting different results. Hawa wazee watakuletea strategy ya 1995. Itafanya sasa msimu wa corona, itafanya wakati wa COVID. 2020 inataka to think extraordinary. If you continue treating these appointments in an ordinary way, it will treat you abnormally. Vijana mpo? Vijana mpo? We will not allow our president to be treated abnormally. So we ask him to appoint the youth. If other people can do it, he can do it. If people in Malawi can do it, he can also do it. Because they got it, we can get it. Are we together? Vijana mpo? Sitaki kuendelea sana. But it's a high time tulete mawazo tofauti for us to get different results and to believe in the correct economic times. We need to think differently. Hawa wazee walitusaidia 1980, wengine hata tulikuwa tumezaliwa 1990s, 2000. Thank you so much. Can you take a back seat and give us our position? On that note, I second the resolution that we will make sure we have 38 people, young people, standing in a constituency, and we will forward to our loving president names of nominated leaders, youthful leaders from the Mulembe youth. Vijana mpo?